Yaani leo ngoja ni wauzi hata ndugu zangu. Hakuna mtu naona mimi anajichanganya kama mwanaharakati anayesema naipambania Tanzania. Yaani unatupambania sisi, unahatarisha maisha yako, una uhakika sisi tuna msaada na wewe? Yaani labda leo hii ukakamatwa, ukapigwa, ukafa, sisi tutajitokeza kukusaidia eh? Mimi nashauri wanaharakati mtuache kuliko kutuumiza mitandaoni, tukaangalia madamu sijui nini sijui mara mna rekodi hapa alipigwa nani. Mtuache sisi wenyewe, kama tutachoka tutafanya sisi tunachotaka. Unahatarisha maisha yako. Sisi wenyewe je, tupo tayari kuhatarisha maisha kwa ajili yako? Jibu linakuja, unajisumbua. Hakuna Mtanzania wa kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya wanaharakati, hayupo. Sisi hapa wengine kama zaidi tunasubiria chips tumeagiza, sijui atuele, tunajua kilichotokea, ila tumeagiza viazi. Kwa nini usitafute gueneo kukubwa kama na hela, kama na influence, utafute gueneo kukubwa, ujenge nyumba zako nini, ukae ule maisha, waangalie Watanzania kwa vinavyoendelea, wanaweza wakachukua hatua. Yaani vitu vingine wanaharakati mnaumiza watu kwa Watanzania sisi tunaweza kuandamana TikTok. Ukihamasisha kwa mfano Polepole alivyokuwa anahamasisha live, tunaingia tumsikilize. Sio kumuelewa, kumsikiliza. Watu sisi tumeshajizoelea kupakiwa kwenye mafuso. Tunashushwa sehemu, tunahangaika kwa ajili. Yaani we una akili timamu kabisa. Unasema nataka kuwakomboa Watanzania. Zimekamilika kabisa kabisa. Sisi au nani? Na tarehe 29 hiyo hakuna wa kutoka. Mimi shahidi, mkitoka na mimi natoka. Hakuna hiyo hasira ya waliokuwa wanahamasisha ndo hao wamepigwa. Atatoka nani kwa mfano? Tafuta gwene kwako kukubwa, Jenga nyumba yako nzuri, fuga kuku, fuga bata, anzisha biashara zako, ishi maisha yako na watoto. Hakuna Mtanzania ambaye anakubali kukombolewa. Sisi tumeshakubali haya matokeo na tumeshaikubali hii Tanzania, na sisi wote ni CCM. Unatuambia nini? Shauri yenu.